Leo ni siku yetu ya 30. Leo ni siku ya 30 ya mlolongo wa maombi yetu haya au ibada yetu hii, tunasema semina maalumu ya siku 45, ibada ya kumwingiza roho shambani, tunashughulikia umasikini na unyonge. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka ni 2025. Ninaomba kabla sijaanza kuzungumza kufundisha, ninaomba nizungumze kidogo kuhusu huko duniani. Naomba tu nisiongee na nyinyi hapa, niongee na kwe duniani kidogo tu, alafu nitasema kile ambacho Mungu amenionyesha. Naomba tu niongee kidogo tu kwa kifupi sana, alafu nitasema kile ambacho Mungu amenionyesha, alafu tutaingia kwenye maombi hapa. Unajua Mungu amekuwa akinitumia kwa viwango vya juu sana, na kabisa mimi nina ujasiri na nina uthubutu wa kusema katika manabii ambao wametokea Tanzania, sio duniani, Tanzania, ambaye amekuwa akitoa nabii mbalimbali zikatokea tena nyingi. Nafikiri mimi ni mmojawapo katika wale, na mimi ni mmojawapo tena. Kama ni mmojawapo nitakuwa nashika ngazi ya juu kabisa. Kama sio wa kwanza basi nitakuwa wa pili, kama sio wa kwanza nitakuwa wa pili. Shaongea vitu vya miaka miwili iliyopita, mitatu vinatokea. Kwa hiyo nimesema vingi vimetokea na Mungu amekuwa akinitumia sana. Na kutumiwa na Mungu haimaanishi kwamba mtu hautajaribiwa, si ndio? Utajaribiwa wakati mwingine, lakini kama nyumba yako umejenga vizuri kwenye mwamba, majaribu yakija hautaanguka. Lakini majaribu yakija pia yanakufundisha ufanye nini. Nafikiri kile kipindi ambacho nilitekwa, katika maisha ya kawaida ilikuwa pia ni jaribu, haikuwa jambo la kawaida, ilikuwa ni jaribu, na sikutekwa kwa ajili ya masuala mengine, ni mambo haya haya yanahusu nini? Unabii. Haleluya. Na kabisa wakati niko kule nikamwambia tu Mungu, Bwana, nina watoto wangu mapacha, lakini pia nina mtoto wangu mwingine ambaye wananitegemea, lakini pia nina mke, kwamba ikitokea Bwana ukaruhusu nisirudi, familia yangu najua kabisa itaishi katika mateso makubwa sana, especially watoto wangu kabisa. Unajua kama mzazi kabisa, unajua kwamba nikifa leo hapa, unajua fika kwamba watoto wangu watakuwa na hali mbaya, ndio watakuwa makapuro huko mtaani, watakuwa hivi kabisa, unajua. Kwa hiyo nikaambia Mungu, naomba tu nirudi kwa ajili ya watoto wangu, lakini pia kuna kazi ambayo umenipa sijaifanya, hata kuanza sijaanza, inahusu Afrika. Kwa nini kuruhusu mimi niondoke? Haleluya. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu kweli nikarudi. Mimi sijui wale ambao waliniteka wao walikuwa wana dhamira ya kuniacha hai, mimi kwa sijui, si ndio? Mimi nachojua nimeenda, lakini nimerudi. Kama wao dhamira yao ilikuwa ni kuniacha hai, sawa, jina la Bwana lifanyaje? Libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikiwa kule niliingia tu agano na Mungu kwamba Bwana, kazi yako ya ulionituma nimeifanya kwa asilimia zote. Nabii zote ambazo umenipa nimezisema bila kificho, kabisa nimenyoosha kama zilivyo. Kwa hiyo naomba sasa nirudi kwa ajili ya watoto wangu, lakini nina ile kazi yako inayohusu Afrika. Kwa hiyo nikarudi. Sasa nimerudi, natakiwa nifanye nini? Nitimize yale ambayo nifanyaje, niliyoyaahidi kwamba nirudishe kwa ajili ya wanangu na mambo ya Afrika. Kwa hiyo by any means, kwa njia yoyote ile, sitaweza kuruhusu nidhurike au nipate sijui kilema au niuawe kwa sababu zinginezo, kwa sababu nimerudi kwa sababu gani?
Kwa sababu ya watoto wangu. Kwa hiyo hata kuna mambo Mungu ananiambia, kwa sababu mimi na Mungu tuna agano. Kuna vitu sasa sitaviongea. Kwa nini? Kwa uwazi, nitavifumbia fumbia. Kwa sababu gani? Sio kwamba naogopa, nina agano la kulea nani? Watoto wangu bado ni wadogo. Mtoto wangu wa kwanza najua ndio ni mkubwa, anakaa miaka kama ngapi? Kama kumi na ngapi? 11, 12 wa kwanza. Anayemfuatia ana miaka 5, amezaliwa mwaka 2020, ana miaka 5, ndo kwanza yuko, ndio si baby class huko. Wanaofuatia ndio kwanza ninavyoongea leo hii wana miezi mingapi? Miezi 3. Sasa mimi kama baba siwezi kuruhusu nipate madhara ya aina yoyote ili nilee nini watoto wangu. Lakini pia kwa upande mwingine lile tukio lilipotokea, niseme labda waliofanya ile tukio kuna vitu pia wamepunguza. Maana nabii zile kweli zilikuwa zinatoa msaada mkubwa sana, mkubwa mno. Kwa hiyo ni kama imenipunguzia kasi, ndio eh? Kama imepunguza kasi fulani hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama leo hapa kuna jambo kabisa ningeliongea wazi kabisa, ile ambalo nasema leo kabisa ningeliongea wazi, alafu muhusika ningemsaidia, lakini kwa sababu ya mazingira yale yaliyopita, mimi sitaongea wazi. Kwa sababu gani? Na nini? Na watoto. Na pia ukija kimaandiko iko wazi, nasema hivi, mtu asiyetunza watu wa kwake, yaani wa nyumbani kwake, huyo ni mbaya kuliko asiye amini. Kwa lazima kwanza nitunze wa kwangu. Kwa hiyo kabisa kitu ambacho leo nimeonyeshwa, ningesema wazi kabisa hivi wazi, na muhusika ingemsaidia. Kwa hiyo naomba niseme ambacho nimeonyeshwa, na sisemi kwa uwazi, nasema tu kwa namna fulani ya mafumbo. Mimi nimeonyeshwa kwa njia ya ndoto usiku kuamkia leo, usiku kuamkia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2025, nikaona nilikuwa mahali fulani Kilimanjaro, maeneo ya pale Himo, alafu kuna binti fulani, wakati kabla sijaingia kwenye ndoa, yule binti nilikuwa nina mahusiano na yeye, nikamuona kwenye maono, alafu nikamuuliza, bana, vipi upo? Akaniambia nipo. Kuna nini? Akaniambia mtu fulani, huyo mtu sasa hapa nisiseme, huyu ndugu amenifanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia, amenifanyia hiki na hiki na hiki, tena kabisa akanionyesha eneo ambalo amefanyiwa huo ukatili wa kijinsia hapa. Ni binti huyo, akawa ananieleza mengi sana kwa uchungu. Baada ya hapo, kabla sijamshauri kwamba afanye nini, nikaona huyo binti ameenda kwenye hadhara akaanza kusema alichokuwa anafanyiwa. Alafu Bwana akaniambia hivi, ni kweli anachokuambia huyu binti ni kweli, amefanyiwa na huyu ndugu, ni kweli, nyuma ya mlango, sijui na nini hivyo. Akaniambia ni kweli kabisa. Sasa maamuzi ni yako, ila usisahau agano. Hii maana yake ni nini? Kuna mtu muda sio mrefu, kuna mtu ambaye uliwafanyia watu ukatili wa kijinsia, uliwafanyia watu matendo ya kingono, mabinti au watu uliwafanyia matendo ya kingono. Nimeona hao watu wanakuja kwenye jamii muda sio mrefu, wanakuanika. Sitaki kusema ni nani, wala sitaki kutoa signal kwamba labda ni Sitaki, kwa sababu nina watoto na watoto wangu wananitegemea, ila tu nasema kwamba mtaona tu muda sio mrefu. Lakini bahati nzuri pia nimesema Kilimanjaro. Sasa wanaondoka Kilimanjaro ni wengi, ila yeye sio mtu wa Kilimanjaro, ila ana mahusiano na wapi? Na Kilimanjaro. Ana mahusiano kivipi? Sisemi, ila ana mahusiano labda ya kidugu au ya kijamii au ya kinini au ya kibiashara au ya kinini, yani hivyo Kilimanjaro. Mi kabisa kwenye maono anisiseme, lakini naona wanatoka, huyu binti anatoka. Sasa ukiambiwa binti, binti amaanisha huduma au kanisa au kusanyiko au watu. Maana mwanamke ni kanisa. Kanisa ni nini? Ni kusanyiko la watu, si ndio? Kwa hiyo anaweza akaja mtu mmoja au kikundi cha watu kikaja kikaongea na ni ya kweli. Ndicho ambacho nimeonyeshwa kinakuja. Sasa ingalikuwa mambo yale hayakuwepo kabisa, ningesema bwana fulani, kuna jambo hili, hebu kafanye moja mbili tatu kuzuia, hebu kashike hapa na hapa na hapa kuzuia. Lakini kwa sababu ya hivyo basi, ila tu kwa yule ambaye wewe ambaye unajua kabisa hivyo, basi mimi nakushauri nenda kazuie, kwa sababu hii kitu inaenda kukuleta, yani kukushusha chini sana, inaenda kukuteremsha hapo chini vibaya mno, inaenda kukuteremsha vibaya sana, yani inaenda kukushusha. Na pia kuna siku nilisemaga kuhusu habari za unabii fulani hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimeonyeshwa. Jambo la pili, nimeona wasomi wamelala, watu ambao Mungu amewapa neema ya kuwa na elimu za maendeleo na za utawala. Naona eti wamelala mchana, yaani watu wenye akili wamelala kabisa kabisa, wamelala mchana. Naingia pale naona wamelala mchana, wamejifunika, wanakoroma krrrr, kabisa. Kaambiwa sasa, ona watu ambao wewe unaomba kuhusu habari ya nchi yako, lakini ona watu ambao ni mwatuma waangalie. Nikawaona wamelala wanakoroma krrrr, kabisa. Sasa unaona hawa ndio wanafunzi wangu hawa, wanafunzi wangu hawa ambao nimeweka wapi? Nimeweka katika nchi yako, waone wamelala kabisa, wakoroma. Wengine wako mahosteli huko, wengine wako barazani, wengine ni nyumbani kwao, wamelala. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini bahati nzuri mimi sikuambiwa niwaamshe, kwa hiyo siamshi mtu. Ningeambiwa waamshe, ningeanza kuamsha. Najua nifanye nini, niguse wapi, mambo yaamke, najua. Namshukuru Mungu sana, namshukuru sana Mungu. Kuna vipawa Mungu ameweka ndani yangu. Kuna batani najua kabisa nikizigusa nchi yote inaamka, yote inaamka. Kuna batani kabisa najua nikizigusa tu hivi Afrika inaamka, najua kabisa. Kwa hiyo ningeambiwa kaamshe, najua tu kuamsha, niende niguse tu hapa pap, kweli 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 wanaamka, lakini sijaambiwa niwaamshe. Kwa hiyo acha tu waendelee kulala, maana sijui Mungu ana mpango gani, sijui. Kwa hiyo acha tu waendelee kulala. Hata tu kuna mmoja kabisa nilimwambia, kanaambia ndugu yangu wewe, ndugu yangu wewe, ufalme haupatikani kwa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Naomba tu mimi nicheke tu nifurahi, lakini sio mazuri, lakini nilisema sana. Kaa ndugu yangu, ndugu yangu, huu ufalme Daudi alitiwa mafuta kuwa mfalme, lakini Daudi hakulala. Usingojee dakika za mwisho. Bwana asifiwe sana. Naomba niache. Kwa hiyo ndio wote hao wamelala, sasa wanaamka kumekucha, yaani wanaamka asubuhi, si ndio pastor? Yaani watu wanaamka Kwamba tayari mambo siku nyingi sana ilishaisha, siku nyingi. Na kabisa kipindi kile Bwana aliniambia kwamba waambie, waambie, mara waambie watu wanachukuliwa, waambie. Nikasema lakini watu wamelala. Sasa mimi sijui kwa nini Mungu amenionyesha hivyo, ila naweza kujua kwa kupitia maandiko kwa nini mpaka sasa wamelala na ni mchana, bado jua linawaka na bado mmelala. Sawa, nyie endeleeni kuwaka, endeleeni kulala. Mimi namshukuru Mungu, kazi ya Tanzania nimeshamaliza kabisa, sina deni na Mungu, sina. Hapa nilipo nasubiria tu kazi ya kuelekea Afrika, na nitaenda tu muda sio mrefu, nitaingia Afrika muda sio mrefu, tunasubiri tu Mungu anipe agizo kwamba nenda pita hapa. Bwana asifiwe sana. Hayo nimemaliza. Naomba sasa msikize vizuri, watu tulioko hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video, wote hapa tunamtafuta Mungu na Mungu atujibu. Naomba nikufundishe au nikujulishe njia za kujibiwa na Mungu. Njia za kujibiwa na Mungu. Season iliyopita tuliangalia mitego 22 ya nani? Ya shetani. Leo nakujulisha au nakwambia wewe ambaye unataka Mungu akujibu, Mungu anakujibu kwa njia zake. Mungu hakujibu kwa njia zako. Narudia tena, watu wa Mungu tulioko hapa Arusha, kwenye video kule, kwenye audio na YouTube, Mungu hatujibu kama tunavyotaka. Mungu ana njia zake za kuwajibu watu wale wamuombao, na hizi njia, hata mimi pia njia hizi hizi Mungu amezitumia mimi kunijibu. Na bahati nzuri mimi sifundishi ambacho sikitumii, nafundisha ambacho Mungu amekitumia kwangu. Mimi ni mfano wa kwanza, yaani kabla sijafundisha hapa tayari mimi ni mfano. Sasa hebu tuangalie kwanza Mungu anajibuje. Jambo la kwanza, Mungu anawajibu watu wenye mahitaji yao kwa jibu. Yaani Mungu anatumia majibu kukujibu wewe. Ili mimi Mungu anijibu mahitaji yangu, mimi niwe jibu kwa Mungu kwanza. Narudia tena, nisikize vizuri. Ili Mungu anijibu mahitaji yangu, mimi kwanza niwe jibu kwake. Ndivyo Mungu alivyo, ndivyo Mungu anavyojibu. Narudia tena kwa mara ya tatu, kujibiwa na Mungu kwenye mahitaji yako, Mungu kwanza anaangalia wewe, wewe ni jibu kwake. Kama jibu ni ndio, unajibiwa. Yaani Mungu anajibu watu kwa majibu, anajibu watu kwa majibu. Mtumishi, umetoa wapi hiyo? Naomba ufungue kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 16, tusome jinsi ambavyo Esther anakuwa jibu la mfalme, alafu tena Esther huyo huyo tena anakuwa jibu kwa nani? Kwa Israeli. Hebu soma.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther.
Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu,
Kwa maana wewe, ndiyo, endelea.
ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
Ndiyo, ndiyo.
Walakini ni nani ajuaye kama wewe ukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Ukuulia ufalme wakati kama huo, ndiyo. Malizia.
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai,
Akawatuma ili wamjibu Mordekai. Ehe.
uende ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na Wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
Basi hapo hapo tu, kwa sababu ya muda, wewe utasoma utaendelea. Angalia hapa kuna mtu anaitwa Naaman alitangaza kuwaua Wayahudi wote katika ule mji, katika nyumba ile ya mfalme wote kuangamiza Naaman, na kabisa akaandaa mpaka na mti wa kumwangika nani? Mordekai. Ni Naaman alifanya hizo njama, lakini Mungu tayari alishampa ufunuo Mordekai kuhusu habari ya kuoa kwao, yaani tayari aliweza kuona viashiria. Umeona eh? Kitu ambacho Mungu anafanya, anatengeneza sintofahamu baina ya mfalme na mke wake Vashti. Vashti anashindwa kumheshimu mume wake. Vashti anafukuzwa kwenye nyumba ya mfalme. Ni ugomvi wa ndoa unatokea. Kumbe ule ugomvi wa ndoa ndani yake kuna kusudi la nani? La Mungu. Mordekai anaenda kumchukua Esther sasa awe mke wa mfalme. Umeona eh? Sikiliza, nisikie vizuri hapo. Esther yuko mashambani huko amepaukiana vumbi, lakini Esther anaolewa na mfalme. Esther anajibiwa maombi yake ya kuwa na maisha mazuri, lakini lengo la Mungu si tu Esther awe na maisha mazuri. Mungu anajua hivi Esther atakuwa jibu kwa Wayahudi. Wakati umefika sasa wa hawa watu kuuawa, anamwambia Mordekai anamwambia Esther kwa kupitia wale wajumbe kwamba umeingia katika huu ufalme kwa ajili ya wakati kama huu, lakini ukituacha, ukinyamaza, Mungu atainua msaada mwingine na wewe na mlango wako mtangamia wote, kwamba wewe umekuwa jibu la mfalme, umekuwa jibu la maisha yako, lakini pia wewe ni jibu kwetu, wewe ni majibu yetu sisi. Hujaingia kwa mfalme kwa ajili tu ya maisha mazuri, ni kweli kwa ajili yako, lakini wewe ni kwa ajili yetu. Jibu juu ya nini? Ya jibu. Unanisikia vizuri eh? Baadaye Esther anawasaidia Wayahudi wote hawaoi tena. Ndivyo Mungu anavyojibu watu. Mungu leo ananiinua mimi na afurahia maisha. Bwana, ndiyo umenipa maisha mazuri ya amani. Najua fika mimi kule ile hali yangu ya kuinuka, kuna mtu huko, mimi ni majawabu yake, mimi ni jibu lake. Mungu akikuinua, mnisikilize, Mungu akikuinua ujue kabisa wewe ni jibu kwa mtu, ila tu jua mtu gani wewe ni jibu. Narudia tena jamani, kujibiwa na Mungu ni wewe uwe jibu. Ndio maana watu wanaoomba majibu kwa ajili ya wengine, Mungu anawajibu haraka. Kuna mtu ni jibu la Tanzania yote, mtu mmoja tu ni jibu la watu wote. Mwingine ni jibu kwa mtu mmoja, mwingine yeye ni jibu kwa ukoo wake, mwingine yeye ni jibu kwa familia, familia inaokoka kwa sababu tu ya mke. Yaani mke anakuwa jibu la maisha mazuri kwenye familia, mke tu au mume au mtoto anakuwa jibu. Wewe ni jibu la nani? Wengine ni jibu la nchi Tanzania, wengine ni jibu la Afrika. Bwana asifiwe sana. Unataka Mungu akujibu, kuwa jibu, na wewe uwe jibu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie njia ya kwanza. Njia ya kwanza, Mungu anawajibu watu kwa neema. Huyu mtu akishakuwa jibu sasa, kwa sababu yeye ni jibu sasa, Mungu naye atamjibu mambo yake. Kwa nini? Kwa neema. Kuna kujibiwa mahitaji yetu ya ndoa, familia, uchumi, afya. Mungu anatujibu kwa neema. Neema za Mungu ndizo ambazo zinakujibu. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tujifunze tu kidogo kwa mtu ambaye amepata neema, alafu tuendelee, ndio tuendelee. Hebu naomba nisomee Matendo ya Mitume sura ya 6 Mstari wa kwanza. Kuna hii sio
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka,
siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka. Ehe,
wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku.
ndiyo, soma. Sawa, ndiyo, endelea haraka.
Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani.
Ndiyo, wakina Petro hao, ndiyo. Ehe,
Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema,
ndiyo. Chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema. Maana wakina Petro walishutumiwa kwamba hizi mali mnagawa kwa upendeleo, sisi wa kwetu wanapewa kidogo. Akawaambiaje? Basi chagueni watu saba wanaoshuhudiwa mema. Endelea.
wenye kujawa na roho na hekima,
Wenye kujawa watu wanaoaminika, wenye kujawa na roho na nini na hekima. Ehe,
ili tuwaweke juu ya jambo hili.
ili tuwaweke juu ya jambo hili wawe viongozi. Endelea.
Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Ndiyo,
Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote.
ndiyo.
Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu,
Wakamchagua Stefano. Sikiliza hapo, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa nini?
Imani na Roho Mtakatifu,
Imani na Roho Mtakatifu. Yaani Stefano alichaguliwa kwa sababu amejaa nini? Imani na Roho Mtakatifu. Endelea.
Na Filipo na Prokoro
Ruka hapo, endelea chini yake.
sita, ambao wakaweka mbele mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao.
Ndiyo. Ehe.
Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Ehe. Ndiyo. Wangapi huko?
Na Stefano akijaa neema na uwezo,
Na Stefano akijaa sasa neema na uwezo. Ehe, malizia.
alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Maajabu na ishara kubwa katika watu. Nimekusomea hii story kwa muda karibia nusu ili uweze kujifunza kwa nini mtu anapewa neema, kwa nini mtu anajibiwa kwa neema. Habari ya Stefano, alikuwa kwenye kusanyiko lile, alafu ikawa waite mtu apendekezwe awe kiongozi wa kugawa zile mali. Stefano akachaguliwa, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, alafu neema ikawa juu yake. Kwa hiyo neema inakwenda na vitu vingapi? Imani, roho na hekima, vitatu. Nisikilize vizuri, msikilize vizuri hapa. Mungu ili akujibu majibu ya haja ya moyo wako, cha kwanza anaangalia imani, roho yako ikoje na hekima, ndipo unapata neema. Neema ni kupendelewa. Hebu tumpendelee huyu mtu. Hao wanaokupendelea kuna vitu kwako wameona. Mimi Mungu ananipendelea, yaani Mungu ananijibu kwa neema zake. Kuna vitu ambavyo vinamfanya Mungu mimi anijibu. Vitu gani? Kimaandiko anasema ni imani, roho wake na hekima. Mtu mwenye imani, mwenye roho na hekima, automatic tu neema iko juu yake. Narudia tena, mwanaume mwenye neema za Mungu, ujue ndani yake ana imani, anaaminika, anaamini. Ndani yake ana Roho Mtakatifu, hana roho mbaya, hana roho wa kuzimu, ana Roho Mtakatifu, ana roho njema juu ya watu wake. Lakini pia huyu mtu ana hekima. Hivi vitatu hivi vinaleta nini? Ongezeko. Mtu analeta maongezeko mahali huwa anapendelewaga. Bwana asifiwe sana. Sijui hapa mnanielewa vizuri. Nasema hivi, narudia tena, ili Mungu akujibu kwa njia ya neema, Anaangalia hivi, kwake yeye umeongeza nini? Lugha rahisi, umeongeza nini kwa Mungu? Bwana asifiwe sana. Hata rais wako wa nchi hii ya Tanzania anapochagua viongozi wake, ambacho anaangalia imani, roho yake na hekima. Je, vina maongezeko? Kuna watu kabisa wanapita bila kupingwa. Kwa sababu gani? Huyo mtu ana maongezeko, kuna vitu anaongeza katika nchi. Kwa hiyo huyo hebu mpeni tu hii nafasi aende. Kwa sababu gani? Ana maongezeko, kuna vitu anaongezea. Wanaopandishwa madaraja kwenye makampuni, vyeo, kwa sababu gani? Kuna vitu vinaongezeka kwenye kampuni zao. Yaani yeye ni sababu ya maongezeko, sababu ya kampuni kukua. Kwa hiyo tu by any means mkurugenzi lazima fanyaje, ampe neema, yaani mtu ampendelee, anapendelewa huyu mtu. Nimeenda level ya juu sana, hata pale nyumbani kwako kuna jinsi fulani kuna wakati, kuna muda tu huwaga inatokea, kuna mtu unampendelea tu, sio kwamba umetaka umpendelee. Huyu mtu kuna vitu anavifanya vinakuongezea kitu fulani. Unaelewa vizuri eh? Unataka Mungu akujibu, kwa Mungu umeongeza nini? Wewe ni nani kwa Mungu? Umeongeza kitu gani kwa Mungu? Nisikilize watu wa audio, wa video na kule YouTube. Kujibiwa kwa neema sio kuomba tu. Mungu anaangalia uko wapi, umeongeza nini kwa Mungu, kwenye ufalme wake umeongeza nini? Stefano neema ilikuwa juu yake. Kwa sababu gani? Amekuwa na nini? Na ongezeko. Kuna vitu ameongeza, kusanyiko ilikuwa linaongezeka. Jamani, hata hapa kanisani kuna watu kabisa, mimi hapa naweza nikawapendelea tena hata pasipo kujua. Kwa sababu gani? Labda huyu mtu kuna vitu anafanya hapa ambavyo vinafanya kanisa linakuwa stable, linakuwa vizuri. Huyo mtu automatic tu, mchungaji atake asitake, moyo wake utamshurutisha bana, mpendelee huyu mtu, mpendelee, mpendelee tu. Kwa sababu gani? Huyu mtu ni ongezeko. Bwana asifiwe sana. Unataka Mungu akujibu kwa neema. Kwa Mungu unaaminika, una Roho Mtakatifu, una hekima, yaani lugha rahisi. Kwa Mungu umeongeza nini? Kwenye ufalme wa mbinguni umezuia nini? Mimi nikiwa sababu ya kuondoa maovu kanisani, Mungu atanipendelea tu, lazima. Mimi nikiwa sababu ya Watanzania kuokolewa yaani kuna mpaka neema ya msamaha nitapewa, inaitwa rehema. Rehema ni msamaha wa neema. Kuna mpaka dhambi mimi nitasamehewa tu. Tumekaa wote hivi, si ndio? Mimi dhambi nasamehewa, wewe unaachwa. Kwa sababu gani? Kama mimi nimekuwa sababu ya Watanzania 1,000, 2,000 kumjua Mungu vizuri, nitapendelewa tu bila kujali na dhambi za aina gani, nitapendelewa tu kabisa. Nasema hivi mimi ni Mungu ambaye nawasamehe dhambi zao kwa ajili yangu. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni kwake nini na faida kwa Mungu. Jamani, Musa ameua watu 3,000 lakini yuko mbinguni. Kwa sababu gani? Ongezeko, neema ilikuwa juu yake. Kwa nini? Musa amekuwa sababu ya watu kuhama Misri. Eliya amechinja manabii 450 tena kikatili, ni uuaji, ni dhambi, lakini yuko mbinguni. Kwa nini? Neema ilikuwa juu yake. Kwa njia gani? Eliya amekuwa sababu ya Mungu kuingia wapi? Israeli. Watu wengi wameokoka wakamjua Mungu kwa sababu ya Eliya tu, anasamehewa dhambi mbinguni, mnamuona. Ndio maana kipindi hiki cha Yesu hiki cha neema, Mungu anaangalia umeongeza nini. Mungu hahesabu madhambi uliokuwa nayo. Umeongeza nini? Stefano angalia, amependelewa. Kwa nini? Alikuwa mtakatifu, mwenye imani, mwenye hekima. Haya matatu kwa Stefano ilikuwa nini? Yanafanya kundi linaongezeka. Narudia tena, Narudia tena, hata nikiwaombea wote hapa, Bwana ninaomba neema yako watu hawa iwafunike. Ni kweli naomba, lakini wale wenye kuongeza kwa Mungu ndio watakaofanyaje? Watakaojibiwa. Bwana asifiwe sana. Njia za kujibiwa na Mungu. Njia ya kwanza ni njia ya nini? Ya neema. Sasa nini cha kuombea leo? Nafikiri hii tutaongea kesho kwa sababu ya muda, naona tayari muda umesogea. Leo tutaomba vitu vitatu hapa: imani, Roho Mtakatifu na hekima. Hivi tutaomba hivi hivi upate maongezeko. Wewe uwe sababu ya maongezeko, uwe sababu. Haiwezekani kabisa unaishi pale kwako alafu mume wako ameshika njia ambayo haimpendezi Mungu, alafu unaangalia huchukui hatua. Chukua hatua basi, muombee basi, ombea tu basi, Bwana mbadilike. Yaani muombee tu kila siku tu, akibadilika una neema, neema iko juu yako, neema iko juu yako. Bila mshukuru sana Mungu, familia yangu yote namjua Mungu, wote wanamjua Mungu tena kwa nguvu, yaani mtamjua Mungu kwa nguvu wote, hakuna ambaye hamjui Mungu. Automatic tu kuna vineema neema vya Mungu yaani viko tu juu yangu, yaani lazima tu viwe juu yangu, lazima tu. Na pia hata pia hapa mtaani hapa namshukuru Mungu pia, hakuna hapa mtaani ambaye hamjui Mungu. Napoongea leo hii hapa hakuna, asilimia kubwa hakuna hapa mtaani ambao hawajaingia hapa, ni wachache sana. Tena nafikiri hata 10 hawafiki, wote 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 hapa washaingia hapa kwa namna moja ama nyingine. Mwingine kabisa tu ameniona, mwingine kanisani, wote nimekuwa au kanisa hili nimekuwa sababu ya watu kumjua Mungu hapa. Kwa hiyo automatic tu neema ya Mungu iko juu ya kanisa hili, hata iweje haliwezi kuanguka, hata iweje. Neema yako iko wapi? Neema iko wapi? Neema yuko wapi? Hapa imani, roho na hekima. Lugha rahisi, ongezeko. Umeongeza nini? Bwana, naomba kwa neema zako univushe. Sawa, nitakuvusha ili iweje? Alafu neema huwa haiombwi, neema huwa haiombwi, yaje yenyewe tu, yenyewe tu, yenyewe tu, yenyewe tu. Bwana asifiwe sana. Naomba basi leo tutaomba hii neema, tutaomba lakini sasa kwa ufahamu kwamba tuombe Mungu atufanye kuwa sababu ya nini? Ya ongezeko. Pale kwako imani iongezeke, Roho wa Mungu aingie, hekima ijae pale kwako. Basi naomba usimame, sema: E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, naomba neema yako kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, ninaomba neema yako katika familia yangu. Sema: E Bwana Yesu, nifanye kuwa mtu wa maongezeko, mwenye kuongeza, mwenye kuongeza, kuongeza imani kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya familia yangu. Nifanye kuwa ongezeko la imani kwenye familia yangu, kwenye ukoo, kwenye kanisa, katika mtaa wangu. Ee Bwana Yesu, nifanye kuwa ongezeko la Roho wako, la Roho wako kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Bwana akupe imani, Bwana akupe roho wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, naomba sasa tufanye kuwa maongezeko. Naomba leo Bwana Yesu, tufanye kuwa maongezeko, tufanye kuwa maongezeko Bwana, kwa neema yako katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba tu, omba tu, omba tu. Neema ya Kristo Yesu iwe juu yako. Omba, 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 omba,
Ninaomba neema yako juu yangu
omba, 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 omba.
Baba.
Baba, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, naomba sasa, ninaomba mfalme wa amani, ninaomba imani ndani yangu, ninaomba roho wako ndani yangu, ninaomba hekima ndani yangu, ninaomba Bwana Yesu ukanifanye kuwa wa maongezeko, ukanifanye kuwa wa maongezeko katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya, amen. Naomba ukae. Haya, Bwana asifiwe. Niambie kuhusu huyu mtoto. Yule ambaye nilimwombea, si yule mdogo ameacha fujo. Hebu njoo, njoo wewe nikuombee tena. Yule mdogo njoo kidogo, njoo. Haleluya. Njoo nikuombea alafu uende nyumbani sasa. Bwana asifiwe. Sema amina. Haya, funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, nazidi kuja mbele za uso wako kwa ajili ya mtoto huyu. Bwana, ukazidi kumjenga, Bwana ukazidi kumwonyesha njia, Bwana ukazidi kumkarabati katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kila roho za uharibifu, kila roho za maanguko naziondoa kwake katika jina la Yesu Kristo. Ajali, mikosi, balaa, nuksi naziondoa katika jina la Yesu Kristo. Naweka neema ya Mungu ndani yako sasa. Bwana akupe neema zake katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili pia ya wazazi wako katika jina la Yesu Kristo. Mapepo na yafukuza kwa jina la Yesu Kristo, kufuatiliwa na nguvu za giza wakati wa usiku zikuachie katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yanayokuvamia wakati wa usiku na kutokwa jasho katika jina la Yesu ikuachie, ikuachie, ikuachie katika jina la Yesu Kristo. Uwe hai, uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Nenda kakae. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu funga macho yako niombe kwa ajili ya watu wote, ombea alafu tumalize. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya watu wa kule ziwani. Bwana Yesu, naomba sasa ukaonekane kwa ajili ya watu wako, wakuone wewe katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba imani, naomba Roho yako Mtakatifu na hekima zikae ndani yao. Bwana, wajaze imani watu hawa, wape imani watu hawa. Huduma ya Kristo Tanzania, Bwana wajaze imani walioko kule Manyara, Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania, Morogoro. Bwana wajaze imani watu hawa walioko Arusha, wajaze imani watu hawa, weka hekima na roho wako ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Watu wa video, Bwana weka imani ndani yao. Watu wa mtandao ya YouTube na hapa Arusha, Bwana weka imani ndani yetu, weka hekima ndani yetu, roho wako kajae ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Bwana, naomba leo ukatujibu, tufanye kuwa majibu. Bwana, tufanye kuwa majibu katika ufalme wako. Bwana, tufanye kuwa majibu, tukawe majibu, tukawe majibu, tukawe majibu, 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 majibu kwenye familia zetu, tukawe jibu kwenye ndoa, tukawe majibu ndani ya kanisa, tuwe majibu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Bwana, wewe unaweza yote na wewe ndiye usiyeshindwa, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nafikiri kwa yale ambayo nimezungumza hapa yasipite hapa akatokea huku, hapo ndio kuna kujibiwa. Bwana asifiwe sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya leo jioni. Kesho tutaendelea kule YouTube. Tumefika mwisho wa ibada yetu hii, lakini pia tuna namba yetu kabisa iko chini inapita hapo, namba yetu ya Airtel, lakini pia tuna namba ya akaunti ya benki iko hapo. Pia unaweza kuachilia hapo sadaka yako vizuri na Bwana akaenda kukubariki. Ndio haya tunasema kwamba nini, umeongeza nini, umeongeza nini katika ufalme wa Mungu kabisa. Bwana amekuinua vizuri katika uchumi kwa kupitia yeye, basi sapoti kazi ya Mungu kama hizi ambazo tunafanya hapa, na Bwana atakubariki sana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na pia sisi tunapoondoka hapa kwenda huko makwetu, maisha yetu ya asubuhi mpaka jioni kabisa, hakikisha maisha yako yako hapa Kwenye imani, utakatifu na hekima ya kimungu. Kwa siku angalau basi kuwe kuna kitu umekiongeza kwa Mungu, kuna kitu umekiongeza, utaona mambo yako yanakwenda, hutaomba sana, mambo yatakuwa na yanaenda tu, angalau kwa siku tu, hata pia kwa njia pia ya kuongea tu, umeongea pale na jirani yako, tamka neno ambalo litakuwa limeongezea imani ya kimungu, utaona tu Mungu naye anashughulika na mambo yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu hapa Arusha, kwa ajili ya watu wa audio, watu wa video na watu wa kule YouTube. Bwana ukabariki watu hawa. Bwana Yesu, sema nasi hata usiku wa leo kwa njia ya ndoto, sema nasi mfalme wa amani. Malaika akumbushaye atukumbushe usiku pamoja na asubuhi, atukumbushe yale yote ambayo Bwana wasema nasi usiku. Malaika akumbushaye utukumbushe, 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 tusisahau. Huyu mama asisahau, huyu mtumishi asisahau, huyu kijana asisahau yale maono ambayo Bwana wasema naye usiku, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe usiku ulio mwema, akupe usiku wenye baraka, akupe usiku wenye uzima na uhai, katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana kujalie mwezi wa 8 ulio mwema, mwezi wenye ushindi, mwezi wenye majibu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi Mungu awabariki sana, muwe na usiku mwema. Kama kabisa mmejiandaa kwa sadaka, usitoke hivi hivi, njoo hapa mbele, achilia, alafu utaenda nyumbani tu. Kule kwenye audio Huduma ya Kristo Tanzania. Basi Bwana awabariki sana, muwe na usiku.